Neema ya uhai. Wengi walitamani kuona siku kama hii lakini hawakujaliwa kuona. Sisi tumejaliwa, tushukuru na vile vile tuzidi kutumia hii siku vyema kwa kutenda mema na vile vile kwa kuepukana na yote maovu. Nawatakia nyote asubuhi njema. Karibu katika Dau la Iqra. Hii ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tumekuchambulia tukakueleza yote yalojiri, yote yaliopewa kipaumbele katika magazeti ya humu nchini. Na kabla tujadili mengi, ningependa tu nikueleze hali ya hewa. Naona hali ya hewa shwari. Ehe. Hapa Nairobi tutarajie rasharasha za mvua baadaye, kutawaka jua. Mombasa sasa hivi jua kali kule, joto Ramla penda sana Mombasa kwa sababu hali ya anga kule shwari. Kisumu vile vile jua, LD jua, Nakuru rasharasha za mvua hivi sasa, lakini baadaye watabiri wa hewa wanasema kutawaka jua. Kaunti ya Nyeri kama kawaida kunanyesha kule, labda baadaye ndio jua litachomoza. Lakini Marsabit jua, sijafika kule, itabidi siku moja nipelekwe na Ramla. Vile vile Kakamega jua, Garissa jua, Lamu jua, Lodwar jua, Makindu mpendwa msikilizaji, Makindu leo kuna rasharasha za mvua, labda baadaye ndio kutakuwa na jua. Malindi jua. Sasa naona wakati huu ndio mwafaka wa kwenda, ndio wakati huu. Nashukuru neema ya uhai tumejaliwa, ndio maana hapa studio naona kila mtu anatabasamu. Tabasamu sana wapendwa wasikilizaji, usinune kila mara, hata kama unapitia wakati mgumu, hebu tabasamu, ni sunna. Tufurahi kwa yote ambayo tumejaliwa. Tambua mitihani yadumu milele, hivyo basi usiruhusu mitihani ikufanye ukufuru, ikufanye uishi na chuki ndani yako, bali shukuru na umwombe Mwenyezi Mungu akusahilishie. Tambua huwezi jaliwa mitihani ambayo wezani nayo. Kaunti ya Mandera jua, Moyale jua, Voi rasharasha za mvua, Wajir jua, Machakos rasharasha za mvua, baadaye kutawaka jua, Meru jua, Kitale jua, Narok rasharasha za mvua, Kericho vile vile, Kisii na Kitui rasharasha za mvua. Lakini naona kwa asilimia kubwa katika maeneo mengi hapa nchini leo kutawaka jua. Liwe la heri basi, na kama ni mvua inyeshe mvua yenye manufaa, mvua ya heri. Na katika barabara zetu kama ujuavyo, leo tarehe 22 watu wamerejea makazini rasmi. Naona barabara ya Lang'ata kuna msongamano wa magari pale, na vile vile kuna msongamano wa magari barabara A104. Naona Mombasa Road pia imeshikana kidogo. Thika Super Highway vile vile naona kumeshikana shikana. Naona watu tu wanang'ang'ana ng'ang'ana kufika makazini, ndio maana. Lakini yote 9 10, mpendwa msikilizaji, ukitaka kuepuka msongamano wa magari hapa Nairobi, iwe tu urauke na mapema. Ukichelewa utapata mwana si wako, barabara zote utapata zimeshikana, yani msongamano wa magari. Tuachane na hayo moja kwa moja, ningependa nimkaribishe leo, tuko mabinti tu. Kaka yetu amepatwa na shughuli za kikazi, lakini tutakuwa naye kesho.
Inshallah.
Tuko naye Ramla Abdi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima?
Alhamdulillah, nashukuru. Shukran kwa kutukumbusha kuwa tabasamu nzuri. Unajua ukitabasamu una glow.
Sunna. Kweli kama Ramla.
Una glow. Ukitabasamu una glow siku zote.
Kweli unajua umeingia na tabasamu ukaniambukiza. Sasa na tabasamu ovyo ovyo. Wajua katika haya maisha tumeumbiwa mazuri mengi, tumeumbiwa mitihani, lakini la muhimu ukitaka kuishi haya maisha bila nini?
Naam. Bila stress, bila bugdha.
Bila
Mnasema bugdha.
siku hizi Kiswahili mashallah.
Ay, mashallah.
Naona likizo ulishuka pwani, itabidi tufike huko. Naona jua hali ya anga shwari.
Lakini yote 9 10 katika haya maisha, ukitaka uishi bila makasiriko, ukitaka kuishi na furaha, hebu ridhia hali ilivyo, usipingane na chochote.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Kabisa.
Chochote kikija, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nisahilishie.
Alhamdulillah.
Kama ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu alhamdulillah, hii neema nihifadhie, niepushie.
Mm. Kama ni la shari niepushe nalo bila shaka.
Lakini ridhia hali ilivyo, ridhia kadar ilivyo, usipingane na kadar kabisa.
Kabisa. Uh-uh.
Okay.
Mm.
Na ndio maana hapa sisi tunaridhia hali ilivyo, tuna furaha na tutazidi kuwa na furaha licha ya yote ambayo tunapitia. Wajua mwanadamu hawi na furaha kisa na maana hapitii mitihani.
Alhamdulillah. Mhm. Mhm.
Sote tumeombewa mitihani, usidanganywe na mtu. Tofauti yetu ni vile umechagua namna ya kukabiliana na changamoto unayopitia ama mitihani unayoipitia.
Mhm. Kabisa.
Haswa kwa sisi Waislamu, haufai kuudhika, kukasirika kisa na maana mambo yako hayakuendei.
Mm. Mm.
Shukuru kwa sababu muendesha maisha yako ni nani?
Mm.
Ni Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Ukitaka mambo yabadilike muombee, lakini kwanza shukuru kwa yote. Na ukiambiwa shukuru kwa yote, ina maana ushukuru kwa neema zote na vile vile ushukuru kwa mitihani yote, uridhie na uombe Mwenyezi Mungu akusahilishie, na kama ni neema akuhifadhie, akuzidishie.
Mhm.
Ramla Abdi, mambo mengi yamejiri hii leo.
Naam. Mhm. Mhm.
Katika pita pita zangu katika magazeti yote humu nchini, naona lalama lalama baada ya lalama.
Mhm.
Habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa pili ni kuhusu SHIF. Lakini kabla tuangazie hayo, ningependa tujadili kwa ufupi kuhusu mgao wa pesa katika kaunti mbalimbali, kwa sababu sasa kaunti zalemewa, serikali ikikosa kutuma pesa.
Mhm. Naam. Mhm.
Inasemekana tangu Novemba, Disemba hadi sasa pesa hazijafika katika kaunti mbalimbali. Na kulingana na Waiguru, kama ujuavyo, ndo mwenyekiti wa baraza la magavana, huenda shughuli zikalemazwa katika kaunti mbalimbali baada ya serikali ya kitaifa kukosa kutuma zaidi ya shilingi bilioni 80 ambazo kaunti zote 47 zinastahili kupokea.
Mhm. Mhm.
Baadhi ya kaunti tayari zimeshindwa kuwalipa wafanyikazi wao mishahara na pia zimekosa kuwasilisha makato yao kwa asasi mbalimbali kwa muda wa miezi mitatu sasa.
Mm. Mm.
Na haya yanajiri huku baraza la magavana nchini likikataa pendekezo la kaunti kugawiwa shilingi bilioni 391.14 mwaka huu wa kifedha. Kaunti zinataka kiasi hicho kiongezwe hadi bilioni 450. Bado hili pendekezo halijafanikishwa kwa sababu wanasema mgao wa pesa taslimu pesa bilioni 391.14, hizo ni pesa chache kidogo sana. Wanapendekeza wa serikali iwape shilingi bilioni 450. Lakini licha ya hayo bado kuna madeni mengi, na haya madeni ni kwa sababu serikali haijamudu kutoa pesa ambazo inafaa kutoa.
Mhm.
Kwa miezi mitatu sasa, kuna wafanyikazi wa kaunti hawajalipwa, kuna wale ambao wanabiashara wanafanya biashara na kaunti matenda.
Kuna wale ambao wameshapatiana zile tenda, labda washaweza kutekeleza zile wajibu walikuwa wanafaa kufanya, washamaliza, kama ni barabara, kama ni kusupply vitu tofauti tofauti wamemaliza, lakini sasa hawana pesa. Sasa nilimsikia gavana mmoja akisema imewafanya ama imewalazimu kukopa pesa kwa mashirika tofauti tofauti ili waweze kufadhili labda kulipa mishahara, kumalizana na hizi tenda, kwa sababu pia wao inalemaza shughuli tofauti tofauti.
Kufadhili. Shughuli kweli.
Jambo la kusikitisha sana, lakini nakumbuka last year Njuguna Ndung'u alisema serikali haina pesa, watu wakakasirika.
Naam. Kweli.
Mm.
Na nashangaa sana kaunti mbalimbali, kaunti 24 zinadai shilingi bilioni ngapi?
Mm-hmm.
Zinadai bilioni 32.76.
No. Mm-hmm.
Na kaunti ambazo hadi sasa hazijapokea mgao wao wa Novemba ni kaunti ya Siaya, Bomet, Busia, Bungoma, Embu, Garissa. Yani ni karibu kaunti zote. Pia kaunti 47 zote sasa zinadai bilioni 30 ambazo ni mgao wa Disemba mwaka 2023, na hata sasa hivi kaunti zote 47 zinadai Serikali bilioni 32.76.
Mm-hmm. Naam.
Sasa sijui serikali kuu inatarajia pesa, yani county ifadhili utendakazi ama ifadhili miradi yake vipi, kwa sababu serikali ya county, serikali kuu ikichelewesha pesa ama ikichelewesha kugawa hizi pesa ama kutuma hizi pesa katika serikali ya county, nani anaumia zaidi? Ni huyu Mkenya wa kawaida. Na habari nyingine ya sijui ya kushangaza, naona sasa COTU yampa Ruto mafunzo ya uchumi. Imependekeza. Kama ujuavyo, muungano wa kitaifa wa wafanyikazi nchini kote, si unamjua Francis Atwoli, analaumu utawala wa Rais William Ruto kwa kushindwa kukabiliana na ufisadi, kubuni sera zinazosambaratisha mazingira ya uwekezaji nchini na kukatiza tamaa wawekezaji huku uchumi ukiendelea kudorora.
Naam.
Ni haki kweli? Ni haki COTU kulaumu serikali? Ni kweli kuwa Rais William Ruto ameshindwa kabisa kukabiliana na ufisadi? Je, ni kweli kuwa ameshindwa kubuni sera ambazo zitawekeza mazingira ya uwekezaji bora hapa nchini ama vipi?
Bila shaka ufisadi imekuwa kwa serikali zote. Kwa hivyo kum crucify Rais William Ruto, ambapo amekuwa uongozini mwaka mmoja peke yake. Hakuna vile, kwa sababu unajua hawa politicians wote wamekuwepo kwa serikali tofauti tofauti. It's the same people but sasa ni ile, kwa mfano chama ndio inabadilika. Lakini watu ni wale wale, kama walikuwa wafisadi wakati wa Uhuru Kenyatta ama Mwai Kibaki, na bado wako kwa hii serikali, bado wako na ile ufisadi. Kwa hivyo kusema kuwa anafaa kumaliza ufisadi na mwaka mmoja, bila shaka itakuwa mnamuonea sasa.
Na unadhani ni kweli kuwa, kwa sababu kulingana na huyu nani, anasema kuwa wawekezaji kadhaa wamekerwa na Kenya, hivyo basi kuhamia nchi jirani kama vile Tanzania, hali inayoashiria jinsi imani ya wawekezaji hapa nchini inavyozidi kudidimia.
Bila shaka kutoroka kwao kwa hawa wawekezaji ni kwa sababu sana sana ya ushuru. Hizi ushuru nyingi ambazo zimeongezeka hivi sasa, ikisemekana kuwa hata biashara zenyewe haziko, inakuwa ngumu sana wao kuendeleza biashara zao. The fact that unajua pia kwa mambo kama zile ile ya housing, kumbuka sasa kuna hii ya NSSF ambapo ile percentage pia imeongezwa vile vile ya housing. Sasa kuna ile ambayo employer anafaa kugharamia na sisi wenyewe tunakatwa, sio? Sasa hii employer umempatia tena majukumu mengine, kuongezea majukumu mengine, unaona. Kwa hivyo that's why wafanyabiashara wengi wanaona kuwa itakuwa ngumu kwao kufanya biashara hapa Kenya. Kwa sababu zile circumstances kwa hizi countries zingine jirani bado wataweza kuendeleza biashara zao, lakini ile environment inakuwa a bit healthy.
Hivyo basi Sasa mapendekezo ya COTU wanasema ufisadi uangamizwe, mazingira ya kibiashara yaboreshwe, alafu pia wamekemea serikali kwa hii tabia yao ya kukopa. Sasa shirikisho hilo pia linakemea serikali ya Ruto kwa kuendelea kukopa likisema tamaa ya madeni inaporomosha uchumi wa nchi. Naamini kikweli hayo mapendekezo yakifanikishwa tutamudu kukomoa nchi kwa sababu tunaelekea pabaya. Tukirejea, mpendwa msikilizaji, tutaweza kujadili kuhusu hii bima ya afya. Hii bima ya afya tutakuelewesha kwa upana, utatozwa pesa ngapi, na inasemekana utaanza kutozwa ada huu mwezi. Kumbuka koti ishaamua na sasa serikali hivi sasa inajizatiti kutekeleza hii ada mpya ifikapo mwisho wa mwezi. Usiende mbali, tutarejea muda usiokuwa mrefu.
Listen with your heart, not only your ear.